Naimba times huwa nalia, hofu na mashaka ulipo, labda una share. Ulisema waja Mnyamwezi nkakungojea, sema mami, sema lini utarejea. Hey, hey. I love you ma. Oh, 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 oh. Ona kama tunazungumzia dabi Dar es Salaam nzima kwa sasa hivi tunazungumzia dabi hiyo, kwa sababu watu wote ni mafundi, lakini ufundi kuna fundi zaidi, au sio bwana? Mimi naamini itakuwa na watu wengi kwa sababu Dar es Salaam nzima itakuwa haijalala siku hiyo. Mkola fundi zaidi mimi ninavyojua, kwa sababu namjua zaidi, au sio bana? Kwa hiyo watu wategemee tu burudani. Unajua ngumi ni burudani, sio eh? Watu waangalie relaxing, timing, setup, mikono, akili, yani vitu vyote vinafanyika kwenye ngumi. Alafu mdogo wangu sema ngumi nyingi sana, kwa sababu unajua mtu akishakuwa katika level hizo anakuwa kama kakuzidi miaka hivi, kwa sababu anakuwa na powerful, lakini namwamini sana. Watu wategemee kitu fulani hivi amazing sana Dar es Salaam hivyo yani. Jua asili ya nyota zetu sisi ni kubwa sana, nyota kubwa isifiwagi, inaendaga yenyewe. Yaani haisukumwi, inatembea yenyewe. Unajua ukiona nyota inasukumwa promotion wanasema, lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Usilolijua unakuwa ni usiku wa giza. Ngoja waangalie maarifa yatakayofanyika, watakuja kutoa majawabu wakati game ishaisha. Tanzania wote, Dar es Salaam nzima, tokeeni, njooni, tuungane tukaangalie hii dabi. Ni dabi ambayo yani tuseme ya kitaifa design. Umeelewa? Njooni tuangalie ile pambano alafu tutajua kitu gani kinatokea pale. Hivyo tu yani.
Kwa kiwango alichofikia bwana Said Mkola, kwa yani nakaa niko very happy, najiachia. Sijui kwenye box itokee tu miujiza, vitu vya kawaida mtu kubadilika katika hali njia moja au nyingine, lakini nasema kwa asilimia 80 huyu bwana mdogo Said Mkola yuko vizuri na atafanya vizuri kadri anavyowezekana. Nimemsikia ndugu yangu Rashidi Matumla mkongwe mwenzangu ambaye nilikuwa nicheza naye zamani huko timu ya taifa, lakini nasema hivi, hayo maneno yake yalingane na vitendo. Mimi nimezungumza kwa sababu vitendo nimeviona moja kwa moja. Kama yeye Rashidi Matumla naamini kabisa haya bwana bondia anachokisema ni cha uhakika, basi mimi nashukuru. Mimi natamani mwenyewe kupiga ngumi kwanza hapo, sababu nilicheza naye sikufuru, ngumi haitabiriwi hivyo. Ngumi ni raundi 10, raundi 8, raundi 10 nafikiri. Lakini nasema hivi, ushindi wa Said Mkola utategemea mazingira ya yule bondia anayepigana naye, knockout itakuja automatically tu. Nisikwambie kwamba hata mpiga knockout, yule naye binadamu bwana kajiandaa, si ndio? Lakini nachokuambia kwamba akizubaa atakaa. Akizubaa akikutana kitu atakaa. Awe makini sana, ajichunge. Watanzania nawaambia Dar Boxing Derby ni ya kweli na imeshakamilika, wajitokeze kwa wingi kuja kuangalia. Lakini vile vile kubwa nataka niwaase vijana wengi wa mjini wa sasa hivi wajaribu kubadilika na mwendo wa nchi inavyokwenda. Vijana wengi waache mambo ya kihuni, waje kwenye boxing, waingie kwenye ngumi, tuwatengeneze wawe mabondia wazuri wa baadaye, wachukue nafasi zetu. Lakini ile kukaa tu maji bless unakaa bila mpangilio haisaidii lolote. Waje kwenye ngumi kunalipa, ukijifunza ngumi ukicheza unapata hela. Kwa hiyo waje huku kwa ajili ya kupata maendeleo zaidi. Yaani sasa hivi tunaombea wafikie, japokuwa wengine wanafika wanajitahidi, lakini bado wakazane wafikie viwango vya juu kabisa vya kimataifa. Lakini mimi naamini wako wengi sana, wako wengi sana mabondia wamejificha huko chini chini. Hawajainuliwa, hawajaamua kujitokeza moja kwa moja hivyo kwa ajili ya woga wao. Wajitokeze, wapigane ngumi zionekane. Na sisi tutakapoona tutakapoona wana upungufu hiki hapa hiki, basi kiwango kinazidi kupanda pale kutoka pale alikokuweko kuongeza nafasi nyingine zaidi. Boxing inastawi. Kwanza anasema niwapongeze mapromota karibu wote ambao wanashiriki sasa kuwainua vijana, hasa Mheshimiwa Profesa Afande Semunyu. Kwa kweli nasema big up, sina la kumwambia zaidi, kumwambia kwamba ni hongera sana, aendelee hivyo hivyo. Lakini kwa kweli kwa sasa hivi nashukuru Mungu, Profesa Mheshimiwa Semunyu anajitahidi kwa kiasi kikubwa sana, na wengine ambao wako pamoja naye.
Huyo Bwanga kakutana na moto, ajui kubobbing, ajui lolote, atapigwa chembe kidevu, atalala siku hiyo, siku ya siku atoboi, hata aruke afanyeje, lazima aende. Kama kibwanga kitakuwa kipekosi. Kaya kanyaga.
Kaya kanyaga, kazi anayo.
Kuaminisha Watanzania waweze kufahamu kuwa gemu ya Said Mkola na Bwanga ni game nzuri na ni game kubwa. Huyu Bwanga ndo nataka kumwambia kwamba hapa ameyakanyaga. Mkola si mtu wa kawaida kama unavyofikiria. Ukifuatilia KCV, ukifuatilia kingumi, Mkola uko juu zaidi. Kwa hiyo tunaomba mdogo wetu ajipange, atachokutana nacho atawahadisia wengine. Na cha pili nachotaka kuambia Watanzania wafahamu kitu kimoja. Kuna mtu tumemsikia maneno yake mengi amekuwa anazungumza Ibra Class. Tunaanza na huyu. Tukitoka na huyu tunakuja kwa huyo Ibra Class. Bwana.
Rasta anaweka watoto wa kike. Na yeye tutamwonyesha, sio kama ajui, anajua tangu enzi za nyuma akikutana na Mkola nini kinafanyika. Sasa sisi tunataka kumwambia Ibra Class, ndugu yetu jipange. Jipange, tukitoka kwa huyu tunakufuata na wewe. Sisi hatutaki kuongea mambo ya taarabu, kuandika maneno maneno hivi hivi, maneno shombo. Sisi hatuwezi shombo, sisi kazi yetu ngumi. Tutaoneshana na wewe, subiri tumalize kwanza na huyu. Tuna kazi na huyu kwanza. Maana tunaona ngojera ngojera zinaendelea. Na usione wananchi tumekaa kimya hapa, ukaona kwamba swala tunalifurahia maneno maneno yanazungumza. Huku ndo ngumi zilipozaliwa. Huku ndo ngumi zinapopigwa. Huko sehemu zingine, huko sehemu za starehe bwana, bondia kwa Kinondoni, bondia sijui anaenda Mbagala, sijui mtu kwenda kupalamia palamia magani. Ngumi Manzese ndo zilipoanzia. Na hata ukitaja watu ambao wanapigana ngumi unataja eneo la Manzese. Kwa hiyo Bwanga jipange. Afu Ibra Class tunakufuata, maneno yako tumeyasikia. Tunafanyia kazi. Tuko pamoja wote watu wa Mkola.
Kabisa, tuko pamoja, tuko pamoja.
Stopa. Stopa ngumi jiwe. Dogo wetu jipange Bwanga. Kwanza tunakutamani. Yaani huyu Bwanga kwanza vipi?
Kwani sio hata leo?
Kwani sio hata leo jamani?
Sahihi.
Eti.
Alafu Ibra hiki kilio kwanza kilikuwa cha kwako.
Huyu Bwanga vipi jamani?
Sema huyu mtoto huyu kaingilia kati. Ila Ibra sisi tulikuwa tunakutaka wewe. Huyu mtoto wewe kaingilia kati. Sasa ngoja tumalizane na huyu ambaye kajitia kimbele mbele, alafu tutakuja na wewe msuka nywele.
Uko sahihi. Yaani hata kama bwana, yani hata kama inawezekana tukipigana na Bwanga hiyo tarehe 29, tukipigana naye labda tarehe 29, sisi tunaomba hata tarehe 30 tumpate Ibra, alafu uone nini kinafanyika. Bwana, ngumi jiwe. Huku ngumi ndio zinapopatikana. Nakwambia, oya Mkola wewe. Mkola